Wanaume, ukweli mwingine mchungu ni huu hapa, especially nyinyi ambao mmeoa bado hamjatoboa kimaisha, mnajitafuta. Ukweli mchungu ni huu hapa. Wasikilizeni hao wake zenu, sikilizeni ushauri wanaowapa wake zenu, fanyieni kazi. Mungu alivyosema nitakufanyia msaidizi, hakuwa anamaanisha kwamba msaidizi wa kazi za nyumbani. Hapana. Msaidizi that means atakuwa anakusaidia kwenye kila jambo, hata ushauri wake ni wa maana. Msipuuzie ushauri wa wake zenu. Mke wako akikushauri kitu kifanyie kazi, yani hata kama utakipuuzia mbele ya macho yake, kisirisiri kakifanyie kazi. Wanaume ambao wamefanikiwa 90% ni wale ambao wanawasikiliza wake zao na shauri zao wanazifanyia kazi, wanawashirikisha wake zao kwenye kila kitu. Mshirikishe huyo mwanamke wako. Sasa nyinyi wanaume wa kimaskini, nyinyi ambao bado hamjafanikiwa, mna zile mentality kwamba mimi ndo mwanaume, mimi ndo nishasema, utaniambia nini? Kwanza tena usiombe mke wake awe hajasoma, yani anamchukulia ni kama vile sijui ni house girl. Wewe msikilize huyo mwanamke wako, sikiliza ushauri wa mwanamke wako. Wanaume wenye hela, yani mpaka unashangaa ukikutana na mwanaume mwenye hela, hata akienda sehemu kununua kitu anakwambia mimi hiki nimekipenda, lakini ngoja ngoja mama amue. Atamshirikisha mke wake, yani hata kwenye sahani tu atamwambia mke wangu, nimeipenda hii sahani, wewe unaionaje? Nyinyi sasa wenye visogo virefu kama kona za bamia, nyinyi hamshirikishaji wake zenu, yani kila kitu, yani mimi ndo mwanaume, mimi ndo nishasema, yani mimi nimependa hiki ndo nanunua, utaniambia nini mimi? Wewe sikiliza mkeo, mshirikishe wewe mke wako, ushauri wako ufanyie kazi, la sivyo mtaendelea kukaa hapo, cause Mungu ametupa karma. Yani kuna karma ambayo Mungu ametupa sisi kama sisi wanawake, nyinyi wanaume hamna. Eh? Mungu amesema nitakufanyia msaidizi, mimi ndo msaidizi wako, nisikilize. Sio lazima kila nitakachokuambia ukifanyie kazi, but kuna vingine ukivifanyia kazi unaona matokeo. Sikilizeni wake zenu, acheni kujifanya nyinyi ndo wanaume. Nyinyi ni wanaume tunajua, nyinyi ni wanaume tunajua, na hilo haliwezi kubadilika. Msikilize mke wako. Ukimsikiliza mke wako, ni wanaume wako, unafanyaje? Unaondoka, unakuwa mwanamke na wewe, eh? Lasi mtaendelea kuangalia mafanikio ya wanaume wenzenu huko wanaosikiliza wake zao. Nyinyi mmekaza vichwa virefu kama nanilii sikuna ya mlokole. Sikilizeni wake zenu bana, acheni kuleta wanaume mwanaume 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 mwanaume. Kuna mwanaume bila mwanamke?